Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Tumezoea kusikia matangazo yanayotangaza ubora wa baadhi ya bidhaa. Unajua, ni ladha bora zaidi, ni ya ubora wa juu zaidi, ni ya kudumu zaidi, na kuendelea na kuendelea. Kwa kawaida kipengele kimoja cha bidhaa ambacho eti huitofautisha nacho, unajua, kila chapa nyingine shindani husisitizwa. Naam, hiyo ni matangazo, madai mengi, lakini mara chache ni ushahidi wa kweli wa kuunga mkono yote. Basi sura mbili za kwanza za kitabu cha Waebrania zimeleta madai ya kushangaza kuhusu Yesu Kristo. Yeye ndiye muumba, ndiye Bwana mkuu wa ulimwengu, ni mkuu kuliko manabii wa Agano la Kale pamoja na malaika wenye nguvu. Basi madai hayo yanaungwa mkono na ushahidi wa ufunuo wa Mungu, yaani Biblia. Unajua, haya yote yangekuwa ufunuo wa ajabu kwa waumini Wayahudi hapa nyuma wakati barua hii iliposomwa kwao kwa mara ya kwanza. Naam, tunapoanza safari leo kurudi katika sura ya 3, mwandishi anatoa dai la kushangaza zaidi. Hii hapa. Yesu ni mkuu kuliko Musa mkuu mwenyewe. Sasa lakini tena ushahidi utaunga mkono dai hili. Ushahidi wa kwanza ni huu: Yesu ni mkuu kuliko Musa katika nafsi yake. Sasa tena, ukweli kwamba Yesu ni mkuu kuliko Musa unaweza kuonekana wazi kwetu, lakini kwa Myahudi wa karne ya kwanza hili lilikuwa tamko la ujasiri mkubwa sana. Kwa watu wa Kiyahudi waliomwamini Kristo, hili lilikuwa jambo muhimu sana kukumbuka, na sasa analisisitiza hapa. Wanateswa, wako chini ya shinikizo la kudumu la kurudi kwenye sheria ambayo Musa aliileta kwa taifa. Sasa kwa kuweka hayo kama msingi, basi mwandishi anaanza sura ya 3 katika mstari wa 1 kwa kuwaambia wamtafakari Yesu, mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Sasa hapa anawakumbusha tu kwamba wamemkiri Yesu kama mtume mkuu. Kwa njia, neno hilo mtume linamaanisha mjumbe tu. Hivyo Yesu alikuwa mjumbe mkuu kutoka mbinguni. Ukuhani mkuu wa Yesu utakuwa jambo kuu la kusisitizwa baadaye kidogo hapa katika kitabu cha Waebrania, na tutalijadili wakati huo. Lakini kwa sasa maneno haya mawili yanamwinua Yesu juu ya Musa. Ndiyo, mstari wa 2 unasema kwamba Musa alikuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini alikuwa mwanadamu tu, ilhali kitabu cha Waebrania tayari kimetufunulia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya uungu. Sasa hapa kuna ushahidi wa pili ambao mwandishi anawasilisha. Yesu ni mkuu kuliko Musa sio tu katika utu wake, bali pia katika utendaji wake. Mstari wa 5 unaeleza hivi: Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, lakini Kristo, mstari wa 6 unasema, ni mwaminifu juu ya nyumba ya Mungu kama mwana. Sasa neno nyumba hapa linamaanisha watu, yaani jamaa ya Mungu. Katika Agano la Kale hiyo ingekuwa Israeli. Katika Agano Jipya hilo ni kanisa. Naam, Yesu ndiye mjenzi wao wote wawili. Sasa mwandishi anaonyesha hapa katika mstari wa 6 kwamba sisi leo watu wa Mungu ni nyumba ya Mungu. Kwa maneno mengine, sisi ni kanisa ambalo Yesu analijenga. Na mwandishi anaongeza hapa, ikiwa kweli tunashikilia ujasiri wetu na majivuno yetu na tumaini letu. Sasa usielewe vibaya, hiyo haimaanishi kuwa tutaokolewa ikiwa tutashikilia. Ina maana hapa kwamba wale ambao wameokoka hawataki kamwe kuachiliwa. Sasa utendaji wa Musa katika kuongoza taifa la Israeli kwa uaminifu ulikuwa wenye kuvutia, lakini ulikuwa wa muda.
Utendaji wa Yesu katika kuwajenga wote waliokombolewa katika nyumba ya imani ni bora zaidi kwa sababu basi nyumba hiyo itadumu milele. Naam, sasa pamoja na hayo, hapa kuna ushahidi wa tatu. Yesu ni bora kuliko Musa katika ahadi yake. Sasa katika hatua hii, baadhi ya matukio yaliyotokea wakati wa uongozi wa Musa yanaletwa mbele na mwandishi wa Waebrania. Mistari ya 8 hadi 11 inanukuu kutoka Zaburi 95 na hiyo inakumbusha uasi wa Israeli uliopita. Nukuu hapa katika Waebrania inaanza na neno leo, na hilo linaangazia umuhimu wa kutii onyo hili. Leo anaandika, ikiwa mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa uasi siku ya kujaribiwa jangwani. Sasa ingawa Waisraeli waliotoka Misri chini ya Musa waliona matendo ya miujiza ya Mungu, anaandika hapa, kwa miaka 40 waliendelea kumwasi Mungu na kiongozi wake aliyeteuliwa Musa. Na kama matokeo yake Mungu alitangaza hapa, hawataingia rahani mwangu. Neno au raha hapa linamaanisha raha ya Israeli katika Kanaani, nchi ya ahadi. Nchi hiyo iliwaahidiwa ikiwa watamtii Bwana. Kwa bahati mbaya, kama taifa kwa ujumla hawakutii, na kizazi chote cha watu wa Israeli, wote waliokuwa na umri wa miaka 20 na kuendelea, kama vile Agano la Kale linavyorekodi, isipokuwa Yoshua na Kalebu, wote walikufa jangwani. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 kilitupa habari hiyo. Sasa onyo hili dhidi ya kuifanya mioyo kuwa migumu hapa limeelekezwa moja kwa moja kwa wasomaji wa Kristo katika kitabu cha Waebrania, kama anavyoandika hapa katika mstari wa 12, angalieni ndugu, msije kukawa na moyo mbaya wa kutokuamini ndani yenu ukawaongoza mkamwacha Mungu aliye hai. Kwa maneno mengine anasema tufuate Bwana. Kwa kweli anaongeza hapa katika mstari wa 13, himizaneni ninyi kwa ninyi, ili asiwepo yeyote kati yenu atakayefanywa mgumu na udanganyifu wa dhambi. Kwa maneno mengine, hebu tuwahimize wote walio karibu nasi katika Kristo kupinga kurudi nyuma katika dhambi kunakotuondoa kwenye njia ya baraka na pumziko la kiroho. Sasa mwandishi anahusisha pumziko hili lililoahidiwa kwa Israeli kule Kanaani na furaha ya pumziko letu ndani ya Kristo leo. Sasa kwa hayo tunafika sura ya 4 na anaandika katika mstari wa kwanza, basi kwa kuwa ahadi ya kuingia katika pumziko lake bado ipo, na tuogope labda mmoja wenu aonekane ameshindwa kuifikia. Sasa mwandishi hapa anathibitisha kwamba ingawa Waisraeli wa kizazi cha Musa walishindwa kuingia katika pumziko la Mungu, bado kuna mahali pa pumziko lililo wazi kwa waumini. Sasa hapa kuna jambo muhimu tunalopaswa kukumbuka ambalo linawachanganya watu wengi leo wanaposoma maandiko haya. Kanaani, mahali pa pumziko kwa Israeli, sio mfano wa mbinguni. Najua tunaimba tenzi nyingi zinazochukulia Kanaani, nchi ya ahadi, kama ishara ya mbinguni, na hilo siyo mfano sahihi kabisa. Kanaani ilikuwa mahali pa pumziko na furaha iliyotokana na kumfuata Bwana, lakini pia ilikuwa mahali pa hatari, vita na kuchukua hatua za imani. Waisraeli walihitaji kumwamini na kumfuata Bwana ili waingie na kufurahia mahali pale pa ahadi ya pumziko. Mwalimu mmoja wa Biblia aliweka hivi, na mimi nakubaliana naye kabisa. Kanaani siyo mfano wa mbinguni, bali ni urithi wa kiroho wa sasa wa muumini ndani ya Kristo. Waumini wanaotia shaka neno la Mungu na kuasi dhidi yake hawakosi mbinguni, lakini wanakosa baraka za urithi wao leo. Kwa maneno mengine, tunaweza kukosa furaha ya utii kwa sababu ya ugumu wa moyo na maamuzi ya dhambi. Kama vile Waisraeli wa zamani, tunaweza kupoteza baraka za amani na kuridhika tukichagua kupotoka njiani kwa kutomtii Kristo. Hivyo huu ni onyo kwa Wakristo kutembea na Kristo, na tunapofanya hivyo, tunapata ushindi katika vita dhidi ya dhambi na majaribu ya dunia.
Kwa kweli, mwandishi wetu anasema hapa katika mstari wa 3, sisi tuliomwamini tunaingia katika pumziko hilo. Kwa njia, kitenzi kuingia hapa kipo katika wakati uliopo. Inamaanisha kwamba kila siku kwa sasa tunaingia katika mahali hapa pa pumziko ambalo ni uhalisia wa sasa unaopatikana kwa waumini wanaomtii Mungu. Na hatutaki kukosa hiyo amani na furaha ya baraka ya kumfuata Kristo na badala yake kuchagua dhambi ambayo inafanya mioyo yetu kuwa migumu. Hivyo kulikuwa na pumziko la Kanaani lililoahidiwa kwa Israeli zamani kupitia Musa. Kuna hili pumziko endelevu la sasa kwa waumini wanaomfuata Kristo kwa utii. Sasa hapa kwenye mstari wa 10 mwandishi anatueleza yeyote aliyeingia katika pumziko la Mungu amepumzika pia kutoka katika kazi zake kama vile Mungu alivyopumzika kutoka katika zake. Sasa matumizi haya ya neno pumziko yanarejelea ule wakati tutakapoweza hatimaye kuingia katika pumziko la milele la baadaye, pumziko mbele za Mungu, yaani mbinguni. Na kwa njia hakutakuwa tena na vita wala majaribu. Kazi zote za maisha haya zitakoma. Tutamfurahia milele. Sasa hebu niwaambie, Musa hawezi kutoa ahadi ya aina hiyo. Pumziko la milele kama hilo linapatikana tu kupitia Kristo Bwana wetu. Sasa hoja kuu katika sura hizi iko wazi kutokana na mwito unaorudiwa ambao tunaona tena hapa kwenye mstari wa 7. Leo mkisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kwa maneno mengine, tumtumainie. Hebu tuamini ahadi zake. Hebu tumfuate, na tunahitaji kufanya hivyo kama waumini kila siku. Na mengine ambayo tutayapata siku moja wakati vita vyote vitakapomalizika vitadumu milele. Naam, hadi tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.